Tunaanza na story ya kwanza leo kwenye Newsbeat kama kawa inatokea hapa nyumbani Tanzania plus 255, ambapo mara nyingi sana tumekuwa tunakutana na malalamiko mengi sana kutoka kwa wasanii, especially inapokuja kwenye swala zima la hizi tuzo. Sio, unanielewa? Tuzo nyingi sana zimekuwa zinalawama, yani hakunaga tuzo ambazo zitatolewa and then ikaonekana ni fair kwa kila mmoja.
Kila mtu ataka ushindi.
Unanielewa? Sasa hii ni moja kati ya story ambayo inaendelea sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii kutoka kwa moja kati ya producer ambaye anapatikana Pluto Republic. Hapa namzungumzia Tron ambaye ameandika waraka mrefu sana kupitia page yake ya Instagram akishutumu bodi ya uandaji wa tuzo za EAA Africa Artists Entertainment Awards kuwa anatakiwa alipie pesa na aweze kuwaposti kwenye page yao au anatakiwa kuwaposti kwenye mitandao yake ya kijamii ili aweze kushinda tuzo. Sijui unanielewa. Naomba ninukuu kwa uchache tu kile ambacho amekiandika Tron kupitia page yake ya Instagram. Anasema kwamba sikuwahi kujua kuwa kuna mambo kama haya yenye kuumiza na kukandamiza kwenye upande wa tuzo hizi.
Mhm.
Akatagi waandaaji wa tuzo za East Africa Entertainment Awards. Anasema kwamba mimi ni kijana niliyetokea katika familia duni, nikaweza kupambania kipaji changu mpaka kufikia hapa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimebahatika kuvunja rekodi kubwa sana ndani ya nchi kama producer. Ila inanishangaza kuona ili kupata tuzo za hawa, akawataja, ni lazima nilipe pesa, tena pesa nyingi, maana waliniambia hivyo mwaka jana, ndio maana sikuweza kushinda na hawakutenda haki. Imenishangaza mwaka huu hapa pia wamenitumia ujumbe kuwa siwezi kushiriki au kupata tuzo zao kisa sijawaposti, na wameshikilia maamuzi yao yale yale ya mpaka nitoe pesa na niwaposti ndo niweze kushinda. Niko hapa najiuliza, hivi ndio inavyotakiwa kuwa?
Mm.
Nimenukuu tu kwa uchache kile ambacho amekiandika Tron kupitia page yake ya Instagram, akielezea situation ambayo amekutana nayo katika swala zima la kuweza kuwa nominated na kuweza kushinda kwenye tuzo za African Artist Entertainment Awards. Kwenye The Switch leo tumemvutia waya Tron tuweze kuzungumza naye kwa upana, aweze kuelezea kitu gani hasa ambacho kimetokea mpaka imepelekea ameenda kuandika ujumbe huu hapa akishutumu moja kati ya waandaaji wa tuzo hizi hapa kuwa amedaiwa pesa ili aweze kushinda tuzo.
Mm. Mm.
Swala la tunzo limekuwa changamoto hasa kwa sisi vijana ambao tunapambana usiku na mchana kufikia malengo. Kwa hiyo wanapokuja watu kukatisha tamaa kidogo inakuwa sio sawa. Kuna watu wa EA Award ambao wanakuwa wanaforce kutoa hela na kuwaposti sana ili wakupe tuzo zao katika kategori tofauti tofauti. Kwa hiyo wamekuwa wakiniomba dola 2,000, wakiniomba niwaposti ili waweze kunipa tuzo. Kwa hiyo katika namna nyingine ukiwaambia, je, nisipokuwa na hiyo hela kukupa dola 2,000 maanake sipati tuzo, hata voti zangu hazitahesabika. Unaambiwa kwamba huwezi kupata chochote, maanake inakuwa ni kama mimi na yeye hakuna maelewano mazuri, tunakuwa hatuna maelewano. Kwa hiyo maanake inakuwa mimi nimeenda kununua tuzo tena, sio nimeshindania tuzo. Kwa hiyo inabidi nipambane ninunue tuzo ili nionekane nimeshinda. Kwa hiyo kiupande wangu mimi haikuwa sawa. Sikupenda kushiriki kwenye tuzo zao tena kwa sababu leo unavyoniambia nikupe dola 2,000, maanake mimi naenda kununua tuzo zenu, na hizo tuzo ninavyoenda kununua maanake nitakuwa sijashinda, nimeenda kufanya kitu ambacho yani ni ujanja. Kwa hiyo kiupande wangu haikunipendeza, nikaamua niweke Instagram watu tu waone kwamba hizi sio haki na hazifanyiki hivyo.
Wasafi Soap, usafi kama wote.